Katika uchaguzi huu ambao utafanyika leo hii, utakuwa na namna mbili nayoiona mimi kwamba unaweza ukatuachia faida, kwa maana kama tutakuwa tumeunganika pamoja, lakini pia unaweza katuletea mpasuko kwa wengine pale atakapoona upande fulani haukushinda. Sasa kama kuna upande utakuona mgombea wao haukushinda, unaweza ukatupunguzia nguvu kubwa kwenye uchaguzi ujao wa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Kwa hiyo kinachoonekana kama tutakuwa tumepasuka, tutakuwa na nguvu ndogo kwenye uchaguzi mkuu. Sasa rai yangu sana kubwa ni kwamba kama tungeweza wagombea wale wanaogombea wakaweza kuangalia maslahi makubwa mapana ya wanachama na chama kwa ujumla, ili kuendelea kukijenga chama kwa sababu chama kimejengwa kwa muda mrefu. Sasa kwa muda mfupi kuja kukibomoa kuja kukijenga tena patakuwa ni pagumu. Kwa hiyo kitu ambacho mimi ningewasihi sana viongozi wanaogombea, moja kwanza, kama kutakuwa na mmoja amekosa kura, lazima arudishe wale wanachama waliokuwa nyuma yake, waendelee kukijenga chama, chama kiwe kimoja, tuendelee kupambana na CCM, hatimaye siku moja Chadema ishike dola. Ndio azima yetu.